أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika tumekutana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vikao hivi vizuri na katika sehemu hii tukufu na takatifu, kwani tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumekutana, tumejumuika kwa sababu ya kukumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia kukumbushana miongoni mwa mambo ya kheri. Na hii yote ni kwa ajili ya kutekeleza yale aliyotufundisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Qur'an, kwamba sisi tumekuwa ni umma bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mwenyezi Mungu ametuambia kilotufanya sisi tuwe umma bora ni kwamba tunaamrisha mema, tunakataza maovu, ama tunaamrishana mema na tunakatazana maovu, na tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alhamdulillah tumekutana katika vikao hivi kwa lengo la kukumbushana na kuamrishana mema na kukatazana maovu, ili tuwe ni miongoni mwa wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bado tuko katika msururu na muendelezo wa vikao vyetu ambavyo tuendelea navyo, vikao ambavyo vinayazungumzia madhambi makubwa, na ni kama tulivyobainisha mwanzo wa kuanza vikao hivi kuwa lengo kubwa la kuyatazama madhambi haya makubwa na kuyaeleza na kuyafafanua ni moja tu, ni ili tuweze kujiepusha nayo haya madhambi makubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Mwenyezi Mungu ametuambia mukijiepusha na madhambi makubwa mnaokatazwa nayo, mukaweza kujiepusha nayo hao madhambi makubwa, nukaffir ankum sayyi'atikum, tutawafutia madhambi na maovu yenu, tutawafutia kwa kule kujiepusha kwenu na madhambi makubwa. Wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutawaingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani tutawaingiza peponi kwa sababu tu ya kuwa mumejiepusha na madhambi makubwa ambayo munakatazwa nayo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tulikuwa tukiendelea kuyafafanua madhambi makubwa na tukijaribu kuyaeleza na tukihimiza kwamba haya ni madhambi ambayo tukiwa hatutojiepusha nayo basi yatatuangamiza na yatatutumbukiza katika moto wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na leo hii ndugu zangu Waislamu, leo hii tunataka tulifafanue mojawapo ya haya madhambi makubwa ambayo twaendelea kuyazungumzia. Nalo si dhambi lingine ndugu zangu Waislamu, bali ni lile ambalo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amelitaja katika Qur'an. Ahadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zimelitaja jambo hilo. Mwenyezi Mungu ametuambia katika kitabu chake kitukufu na kitakatifu, Ametuambia innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Aya hii Mwenyezi Mungu ameanza kutuelezea kwamba haya yatajwayo humu katika aya ni miongoni mwa madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu asema, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, wale ambao wanakula mali za mayatima kwa ubatilifu, wale ambao wanakula mali za mayatima kwa kupora na kunyang'anya. Weka jina lolote ndugu yangu utakaloliweka, sema wamepora, sema wamenyang'anya, sema wameiba, sema wameyachukua mali yale na kuyatumia katika njia zisizofaa. Lakini jina lolote utakaloliweka, hiyo ni dhulma. Jina lolote maadam wameitumia kwa njia isomridhisha Mwenyezi Mungu mali ile ya mayatima, hiyo ndo dhulma yenyewe, kwa sababu huwezi kutumia kitu katika njia inayomridhisha Mungu kisha iwe ni dhulma. Itakuwaje dhulma na yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maadam ni njia isomridhisha Mungu, iwe na jina lolote lile, ni dhulma hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, hakika wale walao mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, watambue kuwa katika matumbo yao hawatii chakula, wala katika matumbo yao hawatii chochote kizuri, ila wanatia moto. Innama yakuluna fi butunihim nara, ni moto wanaoutia. Na hapa ndugu zangu Waislam, jambo moja muhimu tukumbushane. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hivi sasa ameyajalia tunga yafanya, hatuoni ubaya wake. Kuna kitu kinaitwa kifiniko ama kinaitwa pazia. Yaani Mwenyezi Mungu ameyaziba haya macho yetu. Mwenyezi Mungu ameyatilia kifiniko ama pazia. Kifiniko ambacho au pazia ambayo yatuzuia sisi tusiuone uhakika wa mambo. Hichi ni kitu kiko ndugu zangu. Leo hii hauwezi kumfuata mtu ambaye amezoea mtu yule, mathalan ala sabili almithal, amezoea kuzini kwa mfano, umwambie wajua wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa safari ya Israi na Miaraji alikwenda kuona watu wanaozini katika sura gani? Wajua wewe? Ah, sijui. Mtume alikwenda kuoneshwa mfano wa mtu ameacha nyama nzuri, yule ni mwenye kuzini na ilhali ameoa ama ameolewa. Alioneshwa mfano wa mtu mwenye kuacha nyama nzuri iliyopikwa ikaiva na viungo vyote vimetiwa, nyama yanukia, nyama tamu. Akaiacha nyama ile, akafuata nyama nyingine mbovu iliyovunda, inayonuka, iliyoharibika, yenye wadudu na mabuu anatambaa juu yake, akaenda akala nyama ile mbovu, akaacha nzuri, akaenda kula mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipooneshwa mtu yuacha nyama nzuri aenda kula mbovu, akashtuka, na kwa hakika ni jambo la shtua. Itawezekana vipi? Kwa akili gani mpaka uache nyama nzuri ukale mbaya? Ni lazima umpe mtu maswali. Yule ni kichaa, yule ana wazimu, ni mwanadamu gani ambaye akili yake ni timamu aache mbovu akale mbaya? Hata huyo mwendawazimu mbovu haachi, ni nzuri haachi, akienda kula mbaya. Akiona nzuri na mbaya atakula nzuri. Sasa ni jambo la shangaza, na Mtume pia lilimshangaza sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza Sayyiduna Jibril, huu ni mfano gani? Jibril akamwambia Mtume, huu ni mfano wa mtu mwanamume katika umma wako aliyeoa. Mwenyezi Mungu amempa uwezo, akamkunjulia katika maisha, amempa kazi na akamjalia amepata mke wa halali. Yeye humwacha yule mkewe wa halali, mke mzuri mwenye kuvutia na kupendeza, akaenda kwa mwanamke mbovu ambaye si halali yake, wa haramu, akenda akalala kwa yule mwanamke usiku mzima mpaka asubuhi. Au kinyume chake, mwanamke ameolewa na mume mzuri mwenye adabu na nidhamu, mume mwenye kupendeza, amemuacha ule mumewe mzuri, amekwenda kutafuta mwanamume ambaye si halali yake, mwanamume wa haramu, mwanamume mbovu, mwanamume mbaya, amekwenda kulala kwa mwanamume yule mpaka asubuhi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaoneshwa na Sayyiduna Jibril kwamba huu unaoona sasa ni mfano wa mtu ambaye yuacha nyama nzuri enda kula nyama mbaya katika watu, katika umma wako. Sasa tunaposema kwamba hivi sasa tumetiwa vifiniko, ndiyo masala kama haya. Hivi ni kweli ukimpata mtu ambaye yuayafanya haya, ukimpata mtu ambaye ni mume ana mke lakini huenda nje ya ndoa, ama ni mke na mumewe lakini huenda nje ya ndoa, kweli leo hii ukimwambia wewe nkama waacha nyama nzuri enda kula mbovu, atakuelewa? Ataona yeye ni ule mwanamume mimi nikiwa naye, ama ule mwanamke mimi nikiwa naye, eti ile nyama mbovu mimi naiona ile ndo nzuri kumliko hata huyo mume wangu. Ama ule mwanamume atasema mimi naiona hiyo ndo nzuri kumliko hata mke wangu. Lakini tutamwambia, oh, ndugu yangu, si kwa huko kushindana kwako ni kwa sababu ya ile pazia iliyowekwa wewe. Pazia haijaondoshwa, pazia bado iko imekufinika, hauoni yaliyoko nyuma ya pazia, hauoni yale yaliyofichwa. Lakini hili unaloliona sasa limefichwa na pazia, kuna uhakika wake. Hivi sasa waona ni raha na waona ni kitendo kizuri, lakini kuna uhakika nyuma yake. Ni uhakika gani? Ni uhakika kwamba hichi unachokifanya wewe ni sawa na kuwa waacha nyama nzuri wenda kula nyama mbovu. Na mifano yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyeshwa katika safari ya Israi na Miaraji ilikuwa ni mifano ambayo yadhihirisha kuwa pazia iliyowekwa Mtume ile siku aliondoshewa pazia ile, ikawa yaona mambo yalivyo, mambo yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya safari ya Israi na Mi'raj alikuwa akionyeshwa jambo, kisha yuaelezewa lile jambo ni vipi. Mtume sallallahu alayhi wasallama aoneshwa mfano wa wenye kula riba, aoneshwa mfano wa wenye kusema wasoyafanya, aoneshwa mfano wa makhatibu wa fitna, aonyeshwa mfano wa wenye kuchukua amana hawaziregeshi. Na akionyeshwa haonyeshi mtu ametukua amana yuenda nazo kisha haregeshi, aoneshwa kitu kingine, aoneshwa mtu amebeba tita la kuni kwenye kichwa chake zito, kulibeba yeye hawezi, lamlemeza, kisha bado yuongeza kuni zingine, abeba abandika juu. Wewe si ung'ang'ane na hilo kwanza, ulifikishe salama ndio uje uchukue kuni zingine. Ajaliza tu yule mtu, ajaliza tu. Mtume hakuoneshwa kwamba zile ni amana amebeba, ameoneshwa ni mfano wa kujibebesha mizigo. Amuuliza Jibril, ni mfano gani ule? Jibril ndo amwambia, ehe, waona hivi ulivyoona leo ni ile pazia imefunguliwa. Watu walioko duniani ambao hawajafunguliwa pazia, wao huona ni ufahari, na mtu huona ni sifa, na mtu huona ni ujanja na uhodari, kutukua amana za watu kisha akimbie, kuchukua amana za watu kisha asafiri, kuchukua amana za watu kisha atoroke. Mtu huona ni ufahari. Hata hapa Mombasa, hapa kwetu Mombasa, hivi majuzi walikuja watu wa sampuli hii, wakaja kuwadanganya mashekhe na maustadhi na maimamu na viongozi kwamba wao wamekuja sijui na nidhamu ya Kiislamu, nidhamu ya Masraf Abubakar, kufungulia watu benki za Kiislamu, watu wapate riba. Nafikiri tuyakumbuka haya hivi majuzi yakiendelea, tukawa watu wanahimizwa kwenye misikiti, wekeni, hamutopa, hakuna riba, ni hukumu, ni kanuni za Kiislamu. Watu maskini wakaamini, wakaweka pesa zao, wakaekeza, kisha baada ya muda pesa zimeibwa. Ilikuwa ni uhadazi mtupu, mtu amechukua amana za watu amekimbia nazo. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, Tumchani Mwenyezi Mungu. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika hayatufanyayo, ayaona na ayashuhudia na atakwenda kutuhisabu nao siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ametuambia siku ya Kiyama tutakwenda ona mambo ahsahu Allahu wa nasuhu, Mungu ameyadhibiti akayahifadhi, sisi tumeyasahau. Na ule ambaye haamini aonekana kwamba Mungu atasahau yake. Mfano mzuri ni hizi video hizi. Hizi video zichukulie kwamba ni mfano mzuri wa kukupa mawaidha wewe. Hizi video kamera hizi. Leo hii mimi niko hapa katika huu msikiti Masjidus Salihin, na hii video yanichukua, na hata baada ya miaka 30 hii video haijapoteza kitu chochote katika haya niloyasema leo. Na mimi mwenyewe nitakuwa nishasahau. Mimi mwenyewe nitakuwa sikumbuki maneno nilokuwa nimeyapanga, sikumbuki nilianza neno gani likafuatia gani, nilifanya ishara ipi, nilitizama vipi, nilipepesa mara ngapi, niliangalia wapi, lakini ile video imedhibiti kila kitu. Baada ya miezi mitatu minne mimi nimesahau. Baada ya miezi 5 6, mwaka, miaka 4 mimi nimeghafilika kuwa kulikuwa na siku kama hii. Na kama nitakuwa naikumbuka, nitakuwa nakumbuka tu, iko siku mimi niliyokuzungumza pale. Lakini waweza kutupangia neno baada ya neno? Siwezi. Waweza kutupangia herufi baada ya herufi ulivozitoa? Siwezi. Waweza kutupangia wewe ishara ulizokuwa ukizifanya? Siwezi. Waweza kutueleza ukipepesa vipi? Wewe umesahau, lakini video kamera imehifadhi na haipotezi hata ishara moja uliokuwa umeifanya. Hivi ni vitu tu vya mwanadamu vaweza kudhibiti kila unachokifanya na vikaja vikaonesha vile vile hata baada ya miaka 100 vikaonyesha vile vile bila kupunguza kitu wala kuzidisha. Kaif Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuchukua amana za watu kisha kukimbia nazo ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa katika safari ya Isra na Mi'raj, kwamba yule mwenye kukimbia na amana za watu leo yajiona hodari mno, kumbe hajui ni mizigo ile na milima na makuni matita yajibebesha, kisha siku ya Kiyama ndio atakwenda kuona uhakika wa haya mambo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika aya hii pia ameteremshiwa na Mwenyezi Mungu aya yenye mfumo wa mambo ambayo yamezibwa kwenye mato yetu. Mwenyezi Mungu atuambia, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara, wale walaomaliza mayatima kwa dhulma wajue kuwa hawali pesa wala hawali chakula wala moto. Sasa leo ni nani ambao ni mwizi wa mali za mayatima? Utamwambia kuwa hizo uibazo moto, akuelewe nani? Mtu shekhe yuwafaidi, ajenga majumba, ajiendeleza kimaisha, wewe umwambie hayo majumba na maisha na nini na magari ni moto huo, atakuelewa vipi? Lakini la, hapa mambo sikuelewa, mambo ni pazia. Umewekewa pazia wewe ambayo hata nikakueleza vipi huwezi kunielewa. Lakini hakikisha ndugu yangu kwamba haya ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kuanguka kuwa kutakavyokuwa. Mwenyezi Mungu ametuambia alao mali za mayatima atia moto, basi hata ukaona watia nini ni moto tu, na utakwenda kushuhudia kwa macho yako siku ya Kiyama namna ambavyo mali zile za mayatima ulizokuwa ukila zikikutumbukiza na zikikuingiza motoni. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia kuimaliza hii aya, wasayaslauna sa'ira, wanaokula mali za mayatima mbali na kwamba kwenye matumbo yao watia moto, kadhalika wataingia motoni, watashikwa watumbukizwe katika moto wa Jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Washikwe watiwe motoni, waambiwe haya ndo malipo yenu, fadhuku, onjeni sasa adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa yale ambayo mulikuwa mkiyafanya ulimwenguni ya kula mali za mayatima na kudhulumu haki zao, na ilhali mulikuwa mukielezwa mukifafanuliwa kwamba musile mali za mayatima kwa dhulma, lakini mukiona kwamba asatirul awwalin, mukiona kwamba hizi ni ngano za watu wakali. Na ndiyo katika hadithi ya Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri, Sayyiduna Abu Sa'id anaelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa akielezea safari yake ya al-Isra wal Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika mahala akasema hivi: faidha ana birijalin waqad wukila bihim rijalun yafukuna lihahum. Mtume asema nilipokuwa katika safari ya Mi'raj, ghafla nikaona watu wamewakilishiwa watu wengine wanaoyafungua na kuyapanua makanwa yao na taya zao. Yaani kuna watu ndani ya moto, sikiza uzuri, watu wako motoni, kisha kuna na wengine tena ndani ya huo huo moto ambao wamewekwa kuwafungua wale wengine taya zao. Yaani mtu anakuja anamshika mwenzake anampanua taya zake hizi na anamfungua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoona hawa wako kwenye adhabu na hawa wako kwenye adhabu, lakini hawa wanakuja wanawapanua hawa makanwa, wanawapanua taya zao. Baada ya kuwapanua taya zao, kuna wengine grupu ya tatu, wa akharuna yajiuna bisukhuri minan nar, kisha kuna grupu nyingine inakuja na mawe ya moto, mawe ya moto wa Jahannam yale wanakuja nayo, fayakdhifunaha biafwahihim, wanayarusha katika midomo ya wale ambao imefunguliwa. Watakhruju min adbarihim, yanaingia mdomoni, yanatoka katika tupu zao za nyuma. Na kwa hakika ni mandhar mufzi', ni mandhar ambayo yanashutua na yanaogopesha. Mtume sallam, yani watu wako katika moto group tatu. Grupu ya kwanza inakuja inaishika grupu ya pili makanwa yao na kuyafungua. Grupu ya tatu inakuja na mawe inayarusha katika midomo ya wale waliofunguliwa makanwa, na yakiingia mdomoni yanatoka katika sehemu zao za siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Sayyiduna Jibril, huu ni mfano gani huu? Jibril akamwambia, alladhina yakuluna amwala liyatama dhulma, huu ni mfano wa wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma. Innama yakuluna fi butunihim nara, wanakula moto kwenye matumbo yao hawa wanakula moto. Na hili ndugu zangu ni mojawapo wa madhambi makubwa ambayo yanatuangamiza tusipokuwa macho na kujiepusha nayo. Ni miongoni mwa madhambi makubwa. Yaani ukiwa wewe waona ile mali ya mayatima ndiyo kupata na ndiyo uhodari, hapo ndio umepata kibarua chako wewe kuyatafuna kwa ubatulifu na kuyaharibu, basi ujue wajitengezea mwenyewe majuto na hasara na kilio wakitengeneza mwenyewe kesho, siku ambayo majuto, hasara na kilio hazisaidii kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona ahadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambazo zayazungumzia masala haya ya kumkanya na kumkataza mtu asikurubie mali ya yatima, asiile mali ya yatima kwa dhulma. Ahadith za Mtume ni nyingi. Miongoni mwazo ni ile hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyiduna Abu Huraira asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema. Amesemaje Mtume? Sema, yab'athu Allahu azza wa jalla qauman min quburihim takhruju an-naru min butunihim ta'ajjaja afwahuhum nara. Mtume sallallahu alayhi wasallam ataja katika hadithi asema siku ya Kiyama kuna watu Mwenyezi Mungu atawafufua kutoka kwenye makaburi yao. Ile wakifufuliwa tu itakuwa matumbo yao yanatoa moto.
Subhanallah, matumbo yao yatakuwa yanatoa moto na ule moto utakuwa waroroma, wachoma kwenye midomo yao na makanwa yao, wanawaka moto hawa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, man hum ya Rasulullah, ni kina nani watu hao wenye hayo uliotueleza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akiwaambia masahaba, alam tara anna Allah ta'ala yaqulu, hamujui Mwenyezi Mungu amesema nini katika Qur'an? Mwenyezi Mungu amesema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, wale walaomaliza mayatima kwa dhulma, innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, wanakula moto kwenye matumbo yao na wajue mwisho wao ni moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tulipofika ndugu zangu, tunaona ule ubaya na hatari za kuzila mali za mayatima kwa dhulma. Tunaona na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakutukataza sisi kuyakurubia mali ya mayatima ala wajhi al-itlaq. La, iangalie hii aya vizuri. Mwenyezi Mungu ametuambia innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, wanakula mali za mayatima kwa dhulma. Tuangalie hii qaid hapa. Lau Mwenyezi Mungu angelikuwa ameacha maneno innal ladhina yakuluna amwala al-yatama, wanakula mali za mayatima, maneno yakawa ni mutlaq, basi tungelijua mali ya mayatima kwa namna yoyote wewe hufai kuisongelea. Lakini kulipowekwa hii qaid innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, tumejua haya maneno ni muqayyad, na maadamu maneno haya ni muqayyad tutabakisha katika taqyidi yake. Ni haya maneno hayamzungumzii mwenye kula mali za mayatima yeyote. Si kila mmoja anaingia hapa, anaingia anayekula mali za mayatima kwa dhulma. Kwa dhulma maana yake ambaye yuwala kwa maarufu, ambaye yuwala kwa njia ile ambayo si ya dhulma. Sasa huyu haingii katika aya hii, bali yuingia katika ile aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddahu. Mwenyezi Mungu ametuambia msikurubie mali za mayatima. Wala taqrabu mala al-yatimi, msikurubie mali za mayatima, na mutakapokuwa hakuna means, hakuna namna ila mukurubie, basi Mwenyezi Mungu anatuambia illa billati hiya ahsan, iwe ni kukurubia kwa njia mzuri. Kwa hiyo hapa nafikiri tumeona kule kukurubia na kutumia hakatazwi kila mmoja, akatazwa alao kwa dhulma. Yule ambaye hana budi ila kutumia, Mwenyezi Mungu ametuambia basi tumieni kwa uzuri, hatta yablugha ashuddahu, mpaka afikie kwenye ukamilifu wa nguvu zake, mumregeshe mwenyewe mali zake, ayatawalie mwenyewe, asimamie mwenyewe, musiile ile mali ya mayatima. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, musifanye namna hiyo, musile mali zile kwa uharibifu, musile mali zile kwa ubadhirifu, kwa kuwa wasije kuwa wakubwa wakataka mali zao, wacha tuzimalize haraka haraka wakiwa wakubwa hakuna watakachokipata. Haya sasa ndio yatakuwa tunakula ama yanatumiwa mali ya mayatima kwa dhulma. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametupa mwongozo wa kila jambo. Mwenyezi Mungu ametuambia katika hichi kitabu chake kitakatifu, waman kana faqiran falyakul bilma'ruf waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bilma'ruf, ambaye ni mtu mwenye uwezo na ana mayatima anaowaangalia, na wale mayatima wana mali na yeye mwenyewe tayari ni mtu ana uwezo, Mwenyezi Mungu anatuambia achana na mali yao, jihifadhi, jichunge, falyasta'fif. Ama ambaye ni fukara hana uwezo ila ni atumie katika kile cha mayatima walichoko nacho, mwongozo Mwenyezi Mungu ametuambia falyakul bil ma'ruf, kula kwa wema, kula kwa uzuri, kula kwa namna ambayo Wewe haujafanya dhulma ukiwa watumia zaidi ya inavyohitajika, watumia zaidi ya ambavyo ndio usawa, hapo ndio utaambiwa wewe wala mali ya mayatima kwa dhulma. Na hapa wanazuoni wametupatia njia nne. Watuambia hii kula kwa uzuri, hii ni kula kwa uzuri ni moja kati ya njia nne, tuzisikilize vizuri. Kwanza wanasema innahu al-akhdhu ala wajhi al-qardhi. Kwa uzuri ni kwamba uchukue ile mali ya mayatima, lakini wewe wajiandikia mkopo, wajiandikia kwamba mimi najikopesha, na anayekopesha huwa ni lazima alipe lile deni. Kwa hiyo iko siku nitakuja kulipa huu mkopo ambao nimejikopesha katika mali ya huo yatima. Hii ndio kula kwa wema. Kula kwa wema kwa maana yake natumia, lakini najiwekea ni mkopo, iko siku nitakuja kuregesha inshallah taala. Hii njia ya kwanza. Wanatuambia njia ya pili ni al-aklu biqadri al-hajati min ghairi israf. Pia inahesabika ni katika njia ya wema kwamba ule kwa kiasi cha haja bila ya israf. Hapa mimi nahitaji ya shilingi moja, iwe ni shilingi moja tu. Nahitaji ya shilingi mbili, iwe ni mbili tu. Usichukue shilingi 42 kwa kuwa si zangu hizi bana, ponda mali. La, ni katika kula kwa wema, kile kiasi cha haja bila israfu. Njia ya tatu wanatuambia innahu akhdhun biqadri idha amila lilyatimi amala. Innahu akhdhun biqadri idha amila lilyatimi amala, ni kuchukua kwa kiasi cha kwamba wewe yule yatima kama umemfanyia kazi. Yani kama vile mimi nikienda kufanya kazi halafu ni mshahara nitalipwa ngapi? Basi mimi maisha yangu yote namtumikia huyu kiasi cha kuwa sina hata uwezo wa kwenda makazini na wapi, basi wewe wachukua kiasi cha kwamba nimefanya kazi, basi na mimi nimechukua hichi. Lakini si kwamba umechukua ni kuzidisha zaidi ya kile kinachotakaniwa wewe uchukue. Umechukua kwa kiasi cha kile ulichokitumikia. Kisha mwisho anasema ni uchukue kwa dharura, innahu al-akhdhu 'inda ad-darura. Na hizi njia zote nne ambazo ulama wamezitaja, watuambia hizi ndiyo maana ya waman kana faqiran falyakul bilma'ruf. Hizi nne ndiyo maana ya kula kwa wema. Lakini lilasafi shadid, masikitiko makubwa ni kwamba leo kuweka kituo cha mayatima ni mojawapo wa njia za kujitajirisha. Yaani mtu akipiga hisabu zake hazendi, aking'ang'ana namna hii hakuendeki, akirudi huku hakuendeki. Hapa mimi njia nilobakia nayo ya kuendea ni moja tu, mimi nifungue kituo cha mayatima, nijifanye nasimamia mayatima mimi, tena haswa mayatima wa kike. Watu watawasikitikia bana, watu watawaletea misaada, watu watakuja kuwaweka kwangu na mali zao, hapo ndio mimi nitajirike. Sasa ghafla mtu alikuwa hali yake yajulikaniwa ni hali kadhaa, ghafla ameonekana ameshajenga majumba ya ghorofa kadhaa, ghafla ameonekana ameshanunua magari na mabiashara haya. Hatuingilii kipato chako wala hatuingilii, hatutaki kujua unakozitoa, lakini ujumbe wetu kwako ni kwamba ikiwa huu utajiri wako, ikiwa wewe umefanya kile kituo cha mayatima ni kipato cha kujiendeleza wewe kimaisha na kutumia mali za wale mayatima kwa dhulma, basi ujue kuwa magorofa unaoyajenga, magari na mabiashara na manini unaofanya, haya yote ndiyo moto wako unaojitengezea. Na wanasema alghunmu ala qadri alghurmi, sio alghunmu biqadri alghurmi, kiasi ambao umejisumbua ndo kiasi utakavyoweza kupata, ulivyojikera ndo kiasi utakavyoweza kupata, na wewe kiasi ambao umeweza kujenga ukajiendeleza kweli kweli ndo kiasi utakaoadhibiwa. Hawawezi kuadhibiwa waliokula mali za mayatima kwa sampuli moja, wakashikwa wote wakapewa adhabu moja. La, adhabu zenyewe pia zitakuwa tofauti. Kuna wale ambao adhabu zao zitakuwa kali kupita wenzao, na kuna wengine zitakuwa katikati, wengine zitakuwa chini. Kiasi cha kiasi gani umeiba? Adhabu kwa kiasi ulivyonyang'anya na kupora na kufanya mambo kadha wa kadha, Kwa kuwadhulumu wale mayatima. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu hatutaka tuwadhulumu mayatima sisi basi. Uislamu hatutaka tuwaonee basi. Uislamu hatutaka tuwanyang'anye mali zao. Subhanallah, hakuna kitu kama hicho, hakuna kabisa. Mwenyezi Mungu hatutaka tuwafanyie wema. Mwenyezi Mungu hatutaka tuwakirimu. Mwenyezi Mungu hatutaka sisi tuwafanyie yale kana kwamba tuwafanyia watoto wetu. Zisome hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtaziona zafundisha haya. Mtume katika jumla ya maneno yake katika Sahihu al-Bukhari amefikia mahala Mtume kutuelezea katika hadithi maneno haya. Mtume asema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, kisha akaashiria vidole vyake viwili hivi, mimi na yoyote mwenye kuwalea mayatima tutaingia namna hii peponi. Yeye ni sako kwa bako, tutaingia bega kwa bega, mimi na yeye. Mimi naingia janna na yeye yuko nyuma yangu yuwaingia janna. Ana wakafilul yatimi kahataini fil janna. Sasa utaipata vipi nafasi ya kwenda na Mtume peponi hivi kama wewe wadhulumu? Kwani huyu Mwenyezi Mungu ni Mungu wako ambaye wewe wamfanya kama babako na babu yako, kwamba waweza kufanya utakalo, kisha Mwenyezi Mungu akwambie, ah, mjukuu wangu ingia peponi. Subhanallah, hakuna maneno kama haya, hakuna. Mtume atukemee kitu kisha wewe ukifanye, ukipandamanishe kwa makusudi, ukitarajia kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu mimi atanipeleka peponi. Nimejenga misikiti mingapi bana? Ingawaja ni kweli nilichukua pesa za mayatima nikajiendeleza, lakini nilipoacha kile kituo cha mayatima si nimejifutia madhambi bana? Nimejenga misikiti 7, nimejenga madaris 10, na nimejenga vituo vya mayatima wengine ambao sasa kweli mwanzo niliiba, mwanzo nilikula mali zao kwa dhulma, lakini kisha baadaye nimeitwahirisha ile mali kwa maendeleo mazuri mazuri nilofanya kule. Nina mashruu ya kisima cha saidia watu maji bure, free water pale nimejenga sijui nini, huku nimekuja nikasaidia mali fulani ilikuwa wale wana kitu nimewasaidia. Eti mtu aona huku kufanya fanya haya kumemtwahirishia ile mali aloiba. Tahirishia wapi? Wewe ulisikia wapi nguo ilonajisika badala kuitwahirisha na maji swafi ukienda itwahirisha na mkojo albaul? Wapi? Hauwezi kutwahirisha najisi kwa najisi, hauwezi. Hiyo mali ulionao wewe ni najisi, kisha eti uenda kuitolea sadaka, itasuhi wapi? Ndio yule bwana mmoja akasema, Mwenyezi Mungu amesema, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mtu akifanya jema moja si atalipwa 10? Kwa hiyo ukifanya jema moja tu Mwenyezi Mungu atakulipa 10 mfano wa lile moja uliofanya. Waman jaa bisayiati fala yujza illa mithluha, na anayefanya ovu atalipwa moja tu. Bwana mmoja yazungumza asema, ikiwa jema moja kwa 10, kipimo sasa hicho yapima, ikiwa jema moja nitalipwa kwa 10, baya moja nitalipwa kwa moja, basi hisabu hii ni nzuri sana. Ehe, nzuri kivipi shekhe? Kwani watakufanya nini wewe? Akasema mimi nataka nianze kazi ya kuiba, lakini nikimuibia mtu kama nimempora shilingi 1000, nachukua shilingi 900 natumia, kisha 100 naitolea sadaka. Hasa hii 100 nitalipwa mara 10. Kwa hiyo katika ile 100 nitalipwa 1000, kisha hizi 900 ndo ambazo nitaandikiwa nazo dhambi. Kwa hiyo itakuwa ile 1000 mimi nimeitwahirisha. Nikimwibia mtu 1000 anatoa sadaka 500. 500 ndo nakaa nazo mimi. 500 nitalipwa mara 10 yake. 1000 ngapi hizo? Kisha mimi nitaandikiwa dhambi za ile 500 moja tu, ama dhambi za ile 1000 tu. Akaambiwa tanabahi ndugu yangu, hizo hisabu unazozipiga ni hisabu ambazo hakuna. Usidhanie kuwa utaitwahirisha mali ulioiiba kwa kule kuitolea sadaka na nini. Hapana, hasa ikiwa ni mali ya mayatima, kwa sababu kuitwahirisha kwake ni kuwaregeshea wenyewe haki zao. Kuitwahirisha kwake ni kuwaambia, mwaona hii nyumba, mwaona haya magari, haya ni katika mali zenu, sasa mtaangalia nyinyi. Na ndio mfano wa kile kisa tunachokisoma katika hadithi sahihi cha wale watu watatu ambao walipokwenda katika safari yao kwenye pango likaziba jiwe, ule mlango wa kutokea ikawa hakutokeki.
Wakaambiana hapa kitakachotuokoa ni kila mmoja ataje amali yake njema aliyoifanya kumfanyia Mwenyezi Mungu ya siri. Kila mmoja akataja, mimi nilikuwa na wazazi wawili watu wazima na wafanyia wema. Yule mmoja akataja, mimi nilikuwa na hivi. Yule mwingine akasema, mimi nilikuwa na waajiriwa wengi, watu nimewaajiri kazi. Yule mmoja ametaja wazazi wawili, yule mmoja akataja ibnatu ammihi, yule mwingine akasema mimi nilikuwa na wafanyikazi wengi wengi sana nimewaajiri, wakanifanyia kazi zao, ikafika kuwalipa, wakati nikiwalipa mmoja hayuko. Yuwapi huyu? Hayuko, ameenda tafuta tafuta, na ile mali yake bado nimeihifadhi, ule mshahara wake. Sasa kwa kuwa simuoni na namtafuta sana, ile mali nikaanza kuitumia kuifanyia kazi. Hii ndio wema ndugu zangu. Nikaanza kuifanyia kazi, mali ikazaana, ikakuwa kubwa, mbuzi wakazidi, wakawa kizizi kikubwa, ng'ombe nini, zizi kubwa kweli kweli. Miaka ikapita. Siku hiyo mtu amenijilia, salamu alaikum, wanikumbuka mimi? Wewe ni nani? Mimi ni yule ambaye uliniajiri kipindi fulani na nikaondoka kabla ya kuchukua mshahara wangu, nimekuja kuufuata leo. Lakini angalau uaminifu. Yule bwana akumuuliza ilikuwa pesa ngapi? Shilingi 2000. Ampe 2000. Alimwambia, waona hivyo vizizi unavyoviona, mali zote unazoziona ndio ule mshahara wako. Maana kitu cha mwenyewe kiregeshe kwa mwenyewe, si chako. Huu wote ndo mshahara wako. Ule bwana, wacha kunitania bwana. Ambao nkutanie nini? Hii ni mali yako, ichukue. Ule bwana asema akaichukua mali yote, hata mbuzi mmoja wa asante hakuniachia. Akanambia shukran, pia hakuniachia. Lakini na mimi nikasema, ya Rabbi, hana afanya kwa ajili yako, ya Rabbi tufungulie hapa tutoke. Kukafunguka, watu wakatoka, fakharaju yamshon. Kwa hiyo kuzitwahirisha hizi mali ni kuregesha haki za wenyewe kwa wenyewe. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl. Mwenyezi Mungu atutaka sisi na atuamrisha amana tuziregeshe kwa wenyewe. Na miongoni mwa amana ni hizo mali za mayatima ambazo tulipozipokea tuliahidi tutazihifadhi na kuzichunga na kuzilinda mpaka wenyewe wakuwe tuwaregeshee, kisha tukazigeuza tukazifanya ni zetu, tukawadhulumu. Na leo ni mambo ambayo yameenea ndugu zangu, kesi ngapi twazipokea? Mtu amekufa ameacha ndugu yake na watoto wake, basi niangalie wanangu, mimi naondoka, hii nyumba yao huenda akabadilisha hatimiliki, nyumbani yangu hii sasa, hawa watoto. Subhanallah, twenda wapi ndugu zangu? Fa aina tadhhabun, wapi tunapoenda? Wapi tunapokwenda? Mbona twapenda kujipalilia moto wa jahannam sisi wenyewe kwa vitu vichache vichache tu vya hapa duniani? Sasa wewe hata ukapaa dunia nzima, kisha thumma kana madha, nini umezidisha? Si bado tu mwisho wako utakwisha, alafu utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si bado tu wewe utamaliza, utakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndio nini ukapawa ulimwengu mzima? Nini umeongeza? Umekuwa nani haswa? Umegeuka, umekuwa si mwanadamu kama wengine? Basi ndugu zangu Waislamu, amana tuziregesheni kwa wenyewe na tuwafanyeni wema hawa mayatima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatueleza katika hadithi, man dhamma yatiman min almuslimin, yoyote ambaye atamkusanya na kumhifadhi yatima ambaye ilikuwa maskini hana mbele hana nyuma, ila taamihi wa sharabihi, akawa yuampa chakula chake na kinywaji chake, hatta yughniyahu Allahu ta'ala, mpaka Mungu akamjalia ule kijana akakuwa na yeye akawa na uwezo wake akawa na maisha yake. Mtume anasema aujaba Allahu lahu aljanna, huyu mtu hana lingine la kulipwa ila pepo. Alipwe nini mtu huyu isipokuwa pepo ya Mwenyezi Mungu? Kisha Mtume akasema illa an ya'mala dhanban la yughfar, labda afanye dhambi isiyosameheka, labda mwenyewe akamshirikishe Mungu. Sasa hayo ni mengine, lakini kitendo cha kumtendea wema yatima, kitendo hichi kinamfanya mtu awe ataipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Bali hadithi zingine zimethubutisha kwamba ni kitendo kinacholainisha moyo, ni kitendo kinachokufanya ukawa mtu wa iman. Yule bwana mmoja katika hadithi amekuja kwa Sayyiduna Abu Darda, amwambia Abu Darda, nipe wasia.
Ausini biwasiya, nipe wasia Abu Darda. Abu Darda akamwambia, irhamil yatima wa adnihi, msikitikie yatima na umkurubishe, umkusanye, umweke katika kipato chako unachokipata, umlishe unachokilisha, wa at'imhu min ta'amik, mpe chakula chako. Abu Darda anamwambia yule bwana. Kisha mwisho akamwambia, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, in aradta aya, asema nimemsikia Mtume akisema baada ya kujiliwa na mtu. Abu Darda anamwambia, nilimsikia Mtume akisema baada ya kujilia na mtu amekuja kumshtakia Mtume moyo wake umesusua. Kuna mtu alikuja kwa Mtume moyo umesusua. Sasa alipomwambia Mtume moyo wangu umesusua ya Rasulullah, Mtume akamwambia, in aradta an yalina qalbuk, ukitaka moyo wako ulainike, uwe baridi, uwe mzuri, fa adni alyatima mink, wakurubishe mayatima kwako, walishe, wamsah ra'sahu, mpanguse kichwa chake, wa at'imhu min ta'amika, mlishe chakula chako. Kwa sababu haya Mtume amwambia, fa inna dhalika yulinu qalbak, haya yatalainisha moyo wako na yatakufanya wewe nyumbani kwako kuwe kuingia riziki bila kujua. Na katika kila unyele ambao wampangusa mtoto ule yatima, unafutiwa madhambi katika kila unyele uliopangusa. Na hizi zote ni ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba mwenye kumpangusa yatima kichwa chake Mwenyezi kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu atamfutia kwa kila unyele ambao mkono wake umepita. Mwenyezi Mungu atamwandikia jema, atamfutia maovu, atampa kadhaa. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaelezea. Kwa hiyo ndugu zangu, mayatima tuwafanyieni wema. Kuwafanyia ubaya na kuwadhulumu mayatima ni miongoni mwa madhambi makubwa yenye kutuangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana mmoja anaeleza, bwana huyu anaeleza, anasema mimi nilikuwa mtu wa maasi na muasi sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu sana, nanwa tembo, nafanya maovu, kila chafu ambalo jina lake walijua wewe, basi mimi chafu hilo nilikuwa nikilifanya. Anasema siku moja nikaja nikampata yatima mmoja barabarani, hana mbele hana nyuma, nikamchukua pamoja na maovu yangu, nikamchukua nikaenda naye nyumbani kwangu, nikamuogesha, nikamsafisha, nikamvisha, nikamnyoa nywele zake. Yani yule kijana akapendeza, akawa mtoto kama watoto wa watu wengine. Baada ya haya kumfanyia, nikamkirimu. Asema bali nilimkirimu zaidi ya ninavyowakirimu wanangu, yani nilimfanyia wema zaidi ya ule ninaowafanyia watoto wangu mwenyewe wa kuwazaa. Asema ilipofika usiku nimelala, ghafla nikaota kwamba kiyama kimefika. Watu wakimbia huku. Asema kukaja malaika wakaja kunishika mimi, wananiburuta, wananipeleka katika moto wa Jahannam, twende. Asema na mimi mbele ya hao malaika nimekuwa mdhalilifu, sina uwezo, sina nguvu, yote niliyokuwa nikiyafanya ulimwenguni amenitumbukia nyongo. Malaika wakanikokota wanipeleka katika moto wa Jahannam kwa maovu na maasi niliyokuwa nayo. Sema njiani yule mtoto yatima, kwenye ndoto, yule mtoto yatima akawasimamia wale malaika mbele yao, akawaambia mwacheni huyu kwa wema anaonifanyia na ikram anaonikirimu nao. Malaika akamwambia yule yatima, la lam nu'mar bidhalik, hatujaamrishwa sisi kumwacha huyu, sisi tumeamrishwa kumpeleka motoni. Na malaika hawaachi wanaoamrishwa na Mwenyezi Mungu, ndivyo tulivyoambiwa katika Qur'an, alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanafanya kile wanachoamrishwa malaika. Hatukuamrishwa kumwacha huyu, wanamwambia mtoto, tumeamrishwa tumpeleke katika moto huyu muovu mbaya huyu, alikuwa akifanya maasi ya kadha wa kadha. Katika hali ya kuwa kijana anamtetea na malaika wanamthibitishia kwamba huyu ni lazima twende naye, ghafla wakaisikia sauti inayowaambia kwamba muacheni huyo bwana, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawaamrisha wale malaika, muacheni huyo bwana kwa shafaa na maombezi anayoombewa na huyo yatima. Khallu anhu, mwacheni njia yake. Faqad wahabtu lahu ma kana minhu bishafaati alyatimi wa ihsanihi ilayhi, kwa kuwa hii shufaa ya huyo yatima na ule wema ambao huyu bwana akimfanyia huyo yatima, mwacheni aende katika pepo. Ule bwana asema fastaiqadhtu, nikashtuka katika usingizi wangu. Ilikuwa ni ndoto, asema, lakini nikajua hii ndoto sikuletewa ila ina mazingatio makubwa. Asema mbio mbio nikakimbia, nikayaacha maasiya, nikatubu kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, nikawa sasa kazi yangu mimi ni kuwafanyia wema mayatima na kuwakirimu. Na hapo ndiyo nikaona sasa kwamba mimi nimegeuka, nimekuwa mwanadamu mzuri kama wanadamu wengine. Na ndio maana Sayyiduna Anas ibn Malik katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatuambia, khairul buyuti baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, bora zaidi ya hizi nyumba zote, nyumba bora zaidi ni ipi? Ni ile nyumba ambayo ndani kuna yatima yuwafanyiwa wema. Kitaka kuijua nyumba bora ni hiyo. Wa sharrul buyuti baitun fihi yatimun yusau ilayhi, na nyumba mbaya zaidi ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima ambaye yuwafanyiwa uovu na ubaya yatima ule, nyumba hiyo usiingie, mbovu nyumba hiyo. Kisha akamalizia katika hadithi, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wa ahabbu ibadillah, waja ambao Mwenyezi Mungu anawapenda zaidi, man istanaa sun'an ila yatimin au armala, ni yule ambaye amemfanyia wema yatima ama mjane, ni miongoni mwa watu wanaopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayemfanyia wema yatima ama mjane, mwanamke aliyefiliwa na mume na maskini ana watoto wengi, ukamfanyia wema wewe ukamkumbuka kwa ihsan, kwa kutafuta radhi za Mungu, si mambo mengine, basi huyu ni miongoni mwa watu wanaopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio inaelezewa kwamba kuna bwana mmoja katika Al-Alawiyun. Alawiyun pamoja na wingi wa tafsiri zake na wingi wa maana yake na matumizi yake, lakini tafsiri ya haraka na ya karibu ni yoyote anayenasibika na Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa bwana mmoja katika Alawiyun alikuwa na mkewe na mabinti wingi, wanaishi maisha mazuri sana, neema kweli kweli. Yule bwana ajali ikafika, kaondoka ulimwenguni. Baada ya kuondoka, usiulize dhiki alizokuwa nazo yule mkewe na watoto, maisha mabaya hayaelezeki ubaya wake, ni ubaya ule ubaya kabisa, kwa ile haya na ile kuogopa shamatatul a'da. Yule mwanamke akawachukua mabanati zake wakagura, wakaenda katika mji mwingine. Basi ikawa asaidiwe hapa, aombe hapa, wapate tonge la chakula. Siku katika masiku, na wale mabinti ni mayatima, wasichana wadogo wadogo, na huu mwanamke ni mjane. Siku katika masiku akakutana na grupu mbili, kaziona moja inasimamiwa na katika viongozi wa kidini, mashekhe wakubwa, na nyingine inasimamiwa na majusi miongoni mwa wenye kuabudu moto. Kamfuata yule shekhe, akajieleza mbele yake yeye ni nani, ametoka wapi, ana shida gani, na huku kwenye huu mji alikuja kufanya nini. Akajieleza, naomba unisaidie, kwa yule Muislamu. Yule Muislamu alimwambia neno moja tu, alimwambia aqimi indi albayina, nitolee ushahidi, annaki alawiyatun sharifa, nitolee ushahidi na dalili kwamba wewe ni alawiya, wewe ni sharifa, nitolee dalili kwamba wewe kweli wanasibika na Saidina Ali, wewe kweli ni katika hicho kizazi kitukufu, hebu nitolee dalili. Yule mwanamke akamwambia, huku mimi ni mgeni, hakuna anayenijua, nitakupa dalili ipi? Yule bwana kaondoka zake, wala hataki kujua. Wale wale wadanganyaji hawa, wale wale matapeli tu hawa, Huyo akaondoka zake. Yule mwanamke akaona mimi haja yangu haijatimizika na mimi nina shida, akamfuata yule mmajusi kwenda kumueleza na kumlilia matatizo. Kamwambia mimi ni kadhaa na kadhaa, na nimemfuata yule shekh wa Kiislam, nimekwenda kulalamika, lakini amenikatalia, ameniambia nimpe ushahidi. Yule bwana akamchukua na watoto wake mabanati mayatima akawapeleka nyumbani kwake, akamwamrisha mke wake na familia yake wawakirimu, wawatukuze, awambia hawa ni mayatima na huyu ni mjane, tuwatendeni wema. Na sio Waislamu, ni wa Majusi, tuwatendeni wema. Majusi ni wenye kuabudu moto. Wakawafanyia wema, wakawafanyia wema. Yule bwana siku moja akalala, akaota. Kaota siku ya Kiyama imefika, akaoneshwa jumba zuri limepambwa, limetengezwa, limenawirishwa, na mbele yake yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hili jumba la nani hili zuri kweli kweli? Mtume akamwambia, hili jumba lirajulin muslimin muwahhidin, hili jumba ni la Muislamu ambaye ni muwahhid, yumpwekesha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Yule bwana akajiangalia yeye, akamwambia Rasulullah, ana muslimun muwahhidun, mimi ni Muislamu ninayempwekesha Allah, simshirikishi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hiyo ndoto akamwambia yule bwana, akamwambia aqim indi albayina, nionyeshe ushahidi annaka muslimun muwahhidun, kwamba wewe ni Muislamu mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, toa ushahidi katika ndoto. Yule bwana akabakia akakumbuka, mimi nilimwambia yule mwanamke anitolee ushahidi kwamba yeye ni Alawiya Sharifa, na ndio nimeoteshwa ndoto hii, na mimi nitoe ushahidi kwamba na mimi ni Muislamu. Toa ushahidi na wewe. Akiamka usubuhi mbio akaanza kuwatafuta sasa yule mwanamke na wasichana wake, tafuta, akazurura, mwisho akaelekezwa wako katika ile nyumba ya yule mmajusi. Mbio, nimekuja nataka hawa unipe mimi, nitawaangalia mimi hawa. Yule mmajusi akamwambia, la, hawa hawatoki hapa, tawaangalia mimi, tawahifadhi mimi, kila kitu hawa nitakisimamia mimi hawa. Bwana akarai, akabembeleza, akaomba na kuomba uniache, ambao hakuna, hawa waache hapa hapa, hawaendi mahali pengine hao. Yule bwana baada ya kurai sana akaona haiwezekani, akamwambia basi nitakupa pesa, khudh minni 1000 dinar, chukua hizi dinar 1000, wasallimhunna ilayya, nipe mimi hawa. Ambwa la, hapa hakuna kitu takachopata, waache hapa hapa. Kisha mwisho yule majusi akamwambia hivi, wewe kwa nini wang'ang'ania sana, wataka hawa, kuna nini kwani? Akamwambia mimi nimeota. Akamwelezea ile ndoto. Yule majusi akamwambia basi hilo jumba ulilooteshwa lanistahiki mimi kukuliko wewe. Kwa nini la kustahiki wewe? Amwambia kwa sababu ndoto ulioiota mimi pia nimeiota. Mimi pia nimeota ndoto kama hiyo kwamba kuna jumba zuri ambalo watapewa siku ya Kiyama wale wenye kuwatendea wema mayatima. Siku ya pili mimi na familia yangu sote tukaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hivi sasa mimi ni Muislamu, nimemwamini Mwenyezi Mungu, na huyu mwanamke ataketi kwangu mimi na wasichana wake wadogo wadogo mayatima nitawaangalia mimi, kwa sababu najua mimi kwamba haya ninayoyafanya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakwenda kunilipa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana, atakwenda kunilipa mbele yake, na nitakwenda kufurahi malipo nitakayokwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana maskini akasikia unyonge, akaondoka, lakini aona wazi kwamba malipo makubwa ameyapoteza kwa kule kudharau kumfanyia wema muhitaji, mwanamke ambaye ni mjane, kumfanyia wema yeye na watoto wake wadogo ambao ni mayatima, kwamba kumbe kile kitendo cha kuwatupa na kuwatelekeza kilikuwa yuwajikosesha malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kuwadhulumu mayatima ni jambo kubwa sana na ni dhambi kubwa sana ambalo tujiepusheni nalo, na tumuomba ni Mwenyezi Mungu salama atunusuru na mambo kama haya, na atujalie tunapozichukua amana hizi basi tuzitekeleze na tuziregeshe kwa wenyewe, na tufanye kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, Tuwatendee wema kama Mtume alivyotufundisha, tuwafanyie mambo mazuri ili twende tukayapate malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi turegeeni kwa Mwenyezi Mungu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.